Naitwa Naomi Fujo, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Geita. Kwanza kabisa nipende kutoa shukrani za dhati kwenye serikali yetu, lakini chini ya mwenyekiti ama rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa fedha anazoendelea kuzitenga kwa ajili ya miradi na maendeleo mbalimbali katika wilaya hii ya Geita. Lakini nikizungumzia kuhusiana na machinjio hii ya kisasa kabisa, kwa mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, na 80% ya wafanyakazi walioko hapa ni vijana. Kwa hiyo ninaona ni fursa kubwa kabisa imetolewa kwa vijana, lakini pia ni kuna akina dada ambao wanafanya kazi kupitia hii mradi huu wa machinjio ambao vitendea kazi vingi viko automatic, vimewafanya kina dada pia waweze kuingia huku kwa sababu kazi nyingi zinafanywa automatically, hawahitaji kutumia nguvu nyingi kufanya kazi. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani zangu za dhati sana kwenye serikali, lakini pia kwenye kamati ya siasa na uongozi wa wilaya chini ya mkurugenzi na mkuu wa wilaya hii ya Geita kwa kuona mradi huu ambao wamejitahidi kwa nafasi kubwa sana, umeenda kwa kasi na almost zaidi ya vijana 100 wako hapa wanafanya kazi.
Ziara leo kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM wilaya Geita kiongozwa na mwenyekiti wetu Comrade Mapande tumefanya ziara hii saa 10 za alfajiri hapa kwenye machinjio ya kisasa iliyoko Mtakuja hapa Mponvu. Tumejiona shughuli mbalimbali zinazofanyika hapa, uchinjaji wa ng'ombe wengi, japo machinjio haina muda mrefu imeanza, zaidi ya ng'ombe 30 wanachinjwa hapa kwa kisasa, kwa ubora. Lakini kitu kizuri ambacho nimekiona hapa wakati tunaongea na daktari pamoja na wataalamu walioko kwenye machinjio ni kwamba ng'ombe anapochinjwa hapa au mbuzi, kuna sehemu ambapo wanapima kuona ubora na kama ng'ombe ameweza kuathirika na magonjwa. Anapimwa, wanaangalia ng'ombe kama anastahili kwenda kutumika kwenye jamii yetu kwa maana ya ulaji wa binadamu. Na ng'ombe anayeonekana ana changamoto ya kiafya, basi ile nyama haiendi sokoni. Hiyo nafikiri ni moja ya faida kubwa sana ambayo imeletwa na hii machinjio, kwamba ni machinjio ya kisasa na nyama sasa inayozalishwa hapa, inayotoka kwenye haya machinjio ni nyama ambayo imepita kwenye vipimo vya kitaalamu na kuthibitishwa kwamba inafaa kwa matumizi ya binadamu. Lakini kubwa zaidi ni mradi huu jinsi ulivyo mkubwa na ambapo umeweza kuzalisha ajira kwa vijana, kuzalisha vijana wengi. Tumeona humo kwenye upande wa production vijana wa kike wengi wanafanya na hizi kazi. Watu wengi walikuwa wanahisi watoto wa kike hawezi kuzifanya, lakini kwa sababu ya mitambo ya kisasa ambayo imewekwa hapa kwa ukubwa huu mradi, inawarahisishia hata watoto wa kike kuweza kufanya hizi kazi na wanajipatia kipato. Wako wengi mle ndani, ukienda kwenye ile mitambo ya uzalishaji, ya kuchuna, ya kupaki, ya kufanyaje, tumeona watoto wa kike wengi sana. Lakini watoto wengi, vijana wengi, vijana wenzetu ambao wanafanya hizi kazi hapa ni wengi. Tunaona ajira nyingi ambayo imezalishwa. Kwa hiyo mradi huu kadri ambavyo unaendelea utakuwa na impact kubwa zaidi kwenye jamii yetu, kwamba tunapata nyama ambayo sasa ni bora, iliyokidhi vigezo vya kiafya, lakini pia ajira kwa vijana wetu, na kuna mbolea hapa nyingi ambayo inazalishwa. Nafikiri mradi huu utakuwa na manufaa makubwa zaidi tu ya kuzalisha nyama kadri ambavyo utaendelea kufanya kazi.
Naitwa Ibrahim John Nchembi. Niseme tu kiukweli, machinjio hii kwanza tuishukuru serikali yetu kwa kutujengea machinjio nzuri, machinjio ya kisasa na machinjio ambayo yani hata mlaji wa nyama akiona nyama jinsi tunavyoiandaa atalizishwa na atafurahishwa. Na hata kama mtu utakapomwambia bei kwamba bei imepanda ya nyama na akiangalia na ubora wa machinjio vinaendana. Kiukweli machinjio hii iko vizuri sana, na kwetu vijana sisi tunashukuru. Na kwanza tumekuja hata huku kwetu sisi vijana hata na fursa zimeongezeka. Wanakijiji wa mtaa huu nao wameongezeka, na maana hata sisi vijana soko kwa sisi ambao kwamba naweza tukasema ni wamachinga wadogo wadogo kwenye upande wa nyama, ina maana hata sisi kwetu pia soko limeongezeka.